Leo tumefanya operation ya kutumia ndege na ndege hii imefanya kazi leo kuanzia saa 12 saa 1 asubuhi na imeweza kufanya kazi katika maeneo matatu katika wilaya mbili ambayo ni wilaya ya Longido na wilaya ya Simanjiro. Nzige hawa walikuwa wamekaa kwenye eneo lenye ujumla wa ukubwa wa hekta 400 karibu na 30. Kwa maana ukichukua eneo la Simanjiro, ukichukua na haya maeneo mawili yaliyoko katika wilaya ya Longido. Kwa hiyo lakini katika nchi yetu kwa mara ya kwanza nzige wameingia kati ya tarehe 10 mpaka 16 Januari waliingia maeneo ya Mwanga, lakini watu wetu wa TPRI kutumia tunaita sisi askari wa mguu waliweza kuwadhibiti na kuwa destroy. Lakini tarehe 15 mwezi wa pili maeneo ya Mwanga tena ikaingia kundi jingine la nzige. Watu wetu wakafika katika eneo la tukio, lakini baada ya hapo lile kundi la nzige lilihama kuelekea Simanjiro. Lakini tunavyoongea sasa hivi maeneo yale ya Karambande wanaita katika kijiji hicho maeneo ya Mwanga, timu yetu ya kufanya surveillance bado ipo ili kuweza kuangalia kama kuna kitu chochote. Lakini as we speak sasa hivi hatuna taarifa ya uwepo wa nzige yoyote katika eneo la Mwanga. Hili kundi lililohamia Simanjiro lilianza kushughulikiwa kwanza na watu wetu wanao spray kwa kutumia sprayers za mikono, motorized sprayers ambao wamekuwa wakiifanya hii kazi. Walianza kuwaua nzige hao na wameendelea na hilo zoezi mpaka jana, lakini leo imekuja ndege imeweza kusaidia eneo la ukubwa wa hekta 39 ambako ndio wale nzige walikuwa wameweza kufanya settlement. Lakini hapa Longido tuna spot mbili, hapa tulipo na eneo jingine liko mbele kule. Maeneo yote mawili yamepuliziwa na tumetumia ndege ya FAO. Lakini vile vile sisi kama nchi ni wanachama wa taasisi mbili za kupambana na nzige, na moja inaitwa Red Locust ambayo ni ya Southern Africa. Tumeshawasiliana na wenzetu wa upande ule na wenyewe wanaandaa ndege ambayo inaweza ikaja. Lakini vile vile sisi ni memba wa Desert Locust. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana FAO kwa sababu wame act very fast na ndege imekuja. Jana imefanyika shughuli za documentation na leo ndege imeanza kazi. Na mimi amenielekeza Mheshimiwa Waziri nitaendelea kuwepo katika mkoa huu wa Arusha kwa kipindi hiki ambacho kwa maana ya wilaya ya Longido na wilaya ya Simanjiro kwa ajili ya kuendelea kufanya follow up na kufanya observation ya jambo hili. Kama wizara tunafanya jitihada zote kuhakikishia Watanzania kwamba tutapambana kuhakikisha nzige hawa hawatoki maeneo haya. Na tumefanya training ya watu wetu kwa muda mrefu toka mwaka jana kwa kushirikiana na FAO. Tumewafanyia training wataalamu wetu kwa ajili ya kupambana na nzige baada ya kusikia wenzetu wa nchi za jirani wamekuwa attacked na nzige. Na sisi kama wizara tutahakikisha kwamba uwekezaji wetu katika sekta ya kilimo unaendana na changamoto zinazotukabili, hasa uwekezaji wa teknolojia za ndege, uwekezaji wa teknolojia za drones. Na kama wizara tumepeleka wataalamu wawili wameshaanza kufundishwa namna ya kutumia drones kwa ajili ya kufanya spray. Lakini tutawekeza. Tuna imani kwamba ni sasa hivi tumepata ndege hii kwa kutumia FAO ndio wamekuja, lakini sisi ni memba wa taasisi mbili, moja ni Desert Locust na ingine ni Red Locust. Kwa hiyo hii inatupa hitaji la kuanzisha kituo chetu cha kilimo anga ambacho tutahitaji kuwa na vifaa wenyewe kuliko kutegemea hizi taasisi za kimataifa kuweza kutusupport. Wataalam tunao, wana uwezo na commitment ya watu ipo, na mimi niwashukuruni tena kwa dhati watu wetu wanaofanya kazi ile tunaita askari wa mguu, kuspray kwa kutumia zile mashine za mikono wanaopulizia. Wameifanya hii kazi kwa nguvu sana kwa zaidi ya siku 4-5 wakati ndege haijaja, na wamedhibiti sehemu kubwa ya nzige hawa. Tunasisitiza sana kwa wananchi, na nitawaomba watu wa TPRI, tutaitangaza namba ambayo Watanzania wowote akimuona nzige au akiona kihatarishi chochote aweze kupeleka hiyo taarifa katika hiyo namba. TPRI pale wana namba ambayo najua huwa ni ya bure, watu wanapiga.
Kwa hiyo namba ile tutaitangaza katika vyombo vya habari ili ijulikane, ili Watanzania wakiona waweze kutoa taarifa kwa wakati. Lakini haina maana kwamba tunachukulia kwa wepesi kwenye maeneo ya mifugo, kwa sababu Longido ni maeneo ya wafugaji lakini vile vile wanyamapori. Kwa hiyo vyote ni vyanzo vya mapato na ni muhimu katika uchumi wetu. Mpaka sasa hawajaathiri eneo lolote la uzalishaji wa mazao ya kilimo. Wamekuwepo ndani ya mapori haya ambayo ni maeneo ya wafugaji na wanyamapori. Na sisi nia yetu ni kuwadhibiti kabla hawajatoka kwenda kwenye wilaya ambazo ni za uzalishaji zaidi wa mazao ya kilimo.
Na tumekwenda boma kwa boma kutoa taarifa na kutoa elimu kwamba maeneo yote haya ambayo tumenyunyiza dawa basi malisho yasifanyike, mifugo isiletwe, lakini pia watoto wasiruhusiwe majumbani kutembea tembea katika maeneo haya. Na wakuu wa shule nimewaelekeza kwamba shule zote zimebaki zimefungwa kwa kipindi hiki ambacho tumenyunyiza dawa.